Ni siku ya Jumamosi ambapo amepumzishwa Brai katika nyumba yake ya milele. Huyu ni mwanafunzi wa darasa la sita katika shule ya msingi ya Olorieni. Alijinyonga. Sababu ya kujinyonga kwake haijafahamika mpaka sasa, lakini viongozi mbalimbali wakiwemo mapadri walipopata fursa ya kuzungumza kuhusiana na kijana huyu walizungumza kwa mengi. Alikuwa ni kijana ambaye anampendeza Mwenyezi Mungu, ni kijana ambaye alikuwa anaishi maisha matakatifu zaidi sana. Tumezungumza pia na mlezi wake wa watoto katika moja ya kanisa la Kikatoliki lililopo hapa Ngaramtoni. Miongoni mwa waliozungumza ni Father Dennis ambaye alishindwa kuzungumza baada ya kulengwalengwa na machozi kwa kile ambacho alisema kwamba alizungumza na Brai maneno ambayo hakutaka ayataje kanisani ama ayaseme kanisani, lakini wengi wamemsema Brai, mtoto mwenye umri wa miaka 12, kwamba alikuwa ni mtoto mwema, hakuwa na tatizo na mtu. Apumzike kwa amani Brai katika nyumba yake ya milele.
Marehemu alianza shule ya msingi Olorien mwaka 2014 mpaka mauti ilipomkuta akiwa darasa la sita tarehe 16 mwezi wa 8 mwaka 2022 kwa kujinyonga nyumbani kwao. Tulifuatilia yale majibu ya postmortem na marehemu kweli alijikuta amejinyonga nyumbani kwa kutumia mtandio. Kama ndugu, hatutakuwa na maswali zaidi ya kusema tu kazi ya Mungu haina makosa.
Langu ni moja tu ambalo lilishakwisha kusemwa tena na katibu au kiongozi wa halmashauri ya walei kuhusiana na malezi na makuzi ya watoto. Mtoto ni nani? Kwa mujibu wa sheria ya mtoto ya mwaka 2009 iliyofanyiwa marekebisho, mtoto ni yule aliye chini ya umri wa miaka 18. Huyo ni mtoto, na hivyo anahitaji malezi na makuzi yaliyo bora kutoka katika mikono iliyoaminika, mikono iliyo salama, yani wazazi. Na ndio maana wote tumekusanyika hapa tukiwa kama walezi na wazazi ambao tuna jukumu wote kwa pamoja la kushirikiana katika kuwalea watoto. Swala la malezi katika nyakati zetu za leo limekuwa ni changamoto. Limekuwa ni changamoto kwa sababu watoto wetu wa leo ni tofauti na nyakati zetu tulizotoka huko. Leo watoto wanauelewa mpana kuhusiana na masuala mazima ya ulimwengu huu ambao umekuwa ni kijiji kwa sababu ya maendeleo ya sayansi na teknolojia. Na hivyo naomba nitoe rai kwa wazazi wote mlioko hapa. Tukumbuke kwamba mtoto ni wa jamii. Mtoto ni zawadi kutoka kwake Mwenyezi Mungu kwa mujibu wa Zaburi ya 127. Na hivyo kila mzazi ulioko hapa una jukumu la kuchangia makuzi na malezi ya mtoto. Mtoto wangu ni wa kwako, wa kwako ni wa kwangu. Tukumbuke wajibu huo ambao leo hii tumepoteza tunu msingi hiyo ya malezi kama jamii, kwa kuona kwamba mtoto wa mwenzio ni mkubwa mwenzako. Huo ni ushetani, na nakemea tena, huo ni ushetani, na ndio chanzo cha mmomonyoko wa maadili katika jamii, kwa sababu hatuna tena watu ambao wana uwezo wa kusimama na kukemea maovu yanayotokea katika jamii. Hatuna tena, tumetawaliwa na ushetani. Na hivyo basi niombe na kuendelea kuomba tena, jukumu la malezi na makuzi ya watoto ni letu sote wanajamii, sio jukumu la mkurugenzi wa idara ya ulinzi na usalama peke yake, ni letu sote wanajamii. Bryson, shujaa wetu wa imani, namuita ni shujaa wa imani kama mlivyosikia wasifu wake, Alikuwa ni mtu wa kupenda kusali. Nakumbuka nilipokuwa kwenye kongamano tarehe 12 mwezi huu kule Dimudi Rise, aliniuliza swali na ndicho kinachoniumiza. Nikamjibu kama mtoto, nikamjibu kama mtu mzima mwenye akili sawa na yangu. Sikumneglect na kumwona kwamba huyu kwa sababu ni mtoto mdogo hajui alisemalo. La hasha. Na hata baada ya semina alinifuata nje. Ndio maana namuita ni shujaa wa imani. Sitaki kusema aliyoniuliza ni yapi na majibu niliyompa. Niliposikia tukio hili, tumsifu Yesu Kristo.
Lakini katika msiba huu lazima tujifunze jambo sisi kama wazazi. Tujifunze jambo kubwa moja, wazazi tupende kuwasikiliza watoto. Tuwe karibu na watoto wetu, kwa sababu ni vigumu sana katika mazingira ambayo yametokea ya mtoto huyu kutwaliwa kwa watoto. Mara nyingi kwa watoto ni ngumu, lakini imetokea. Pengine kuna mahali ambapo tumekosea, lakini ndio kujifunza. Tujifunze kuwasikiliza watoto, kuwaonyesha upendo, kuwa nao karibu, ili tuweze kuepusha mambo mengine ambayo yamkini yangeweza kuepukika na hatimaye tukaweza kuendelea kumuona mtoto wetu mpendwa. Na ndiyo maana utaona hata mtoto katika mazingira yaliyojitokeza amezikwa na kanisa kwa sababu ni mtoto, na kwa sababu hiyo alihitaji faraja ya pekee sana. Na ndiyo maana tunaomba kupitia msiba huu basi sisi kama kanisa, kama wazazi, walezi, tujifunze jambo, tuondoke tukijua kwamba ni vizuri sana. Watoto wana siri nyingi, wana mambo mengi na hawana pa kuelezea. Wanahitaji uwe nao karibu, umvute kama mzazi, kama ndugu, ili uweze kuwafahamu vizuri. Tunatoa pole nyingi sana kwa familia na kwa watoto ambao wameondokewa na mtoto mwenzao, na shule aliyokuwa anasoma, na jamii nzima na kanisa. Raha milele umpe e Bwana, apumzike kwa amani.
Kwamba ni vizuri tukakaa karibu sana na watoto, tutengeneze urafiki na watoto, lakini vile vile tuwe na utaratibu wa kuwafanya watoto wetu wafike katika vituo vyao vya kusali, wakasali, ili kwamba katika yale makuzi anayoendelea kukua nayo akuwe katika misingi ya kumjua Mwenyezi Mungu kama ambavyo Bryson alivyo. Tumeona watumishi wa Mungu wameshiriki na wametoa sehemu ya kumhifadhi mwili. Ni jambo la kumshukuru sana Mungu. Kwa sisi hatuna mengi ya kusema, zaidi sana tunazidi kuwapa pole kama walimu, lakini vile vile na kama familia ya shule, na Mwenyezi Mungu ailaze pema roho yake.
Kwa stori zilizopita hapo nyuma ni kwamba ilivyoripotiwa mtoto aliweza kujinyonga akiwa nyumbani kwao, lakini mpaka leo hivi ilivyofika ni siku ya kwenda kumpumzisha. Kiukweli jambo hili ni jambo la kusikitisha sana, kiasi kwamba sisi kama serikali pamoja na jamii bado tuna maswali mengi sana kwenye vichwa vyetu. Inawezekanaje mtoto wa miaka 12 afikie hatua ya kuweza kujinyonga? Lakini kwa bahati nzuri jeshi la polisi linaendelea na uchunguzi juu ya tukio hili. Nipende tu kuchukua wasaa huu kuwaasa sana sana wazazi kuendelea kukaa karibu na familia zao, means kwamba watoto. Wakati mwingine mtoto anaweza kaona tukio akalikaririsha kwenye akili yake, akaona kwamba mbona fulani alifanya kitendo hiki, na ikawa ikamwathiri hata pia kisaikolojia. Kwa hiyo nipende kuwasihi sana sana wazazi kwamba wakae na watoto wao vizuri katika maadili, katika kuwafundisha tabia njema, Hususan sasa na kumcha Mungu. Siwezi kusema maneno mengi sana. Bahati nzuri hili swala bado liko chini ya jeshi la polisi, wanaendelea na uchunguzi, lakini mimi kama mimi nipende tu kusema kwamba familia, wazazi, hebu tuishini na watoto wetu vizuri kwa ajili ya tukio kama ile ambalo liliweza kutokea. Kiukweli haiwezi kuingia akilini mtoto mdogo wa miaka 12 kufikia hatua ya kuweza kujinyonga mwenyewe. Kuna namna tu hapo itakuwa labda imefanyika, lakini sisi hatuwezi kusema zaidi kwa sababu kuna vyombo vinavyohusika, kazi yao wao ni kuchunguza na kujua matukio kama haya imesababishwa na nini. Tu niseme kwanza, tangia nizaliwe sijawahi kusikia kitu kama hichi wala kukiona kitu kama hichi, mbali tu ya kuwa kama kiongozi. Hili jambo limekuwa la kutisha sana na ni jambo ambalo kimsingi lina bado haliwezi kuingia kwenye akili zetu tukiwa kama wazazi, tukiwa kama jamii. Kwa hiyo ni masikitiko makubwa, mtoto wa miaka 12 kujinyonga haijawahi kutokea. Kwa hiyo mimi binafsi kiukweli inanishangaza.
Mimi naitwa Ruthi Haule, ni mlezi katika jumuiya, vile vile ni mlezi katika dekania. Bryson, kitu cha kwanza alichopenda hasa kumcha Mungu. Alipenda kutumikia Mungu hasa kuwasaidia wale mapadri wakati wa ibada pale kanisani. Alafu pia alijiunga kwenye shirika la Utoto Mtakatifu, yani watoto wanaompenda Yesu. Mara ya mwisho nilizungumza naye Jumamosi, kulikuwa na uchaguzi wa watoto. Kwa hiyo yeye hakubahatika kuhudhuria kwenye ule uchaguzi. Kwa hiyo akawa amependekezwa, akachaguliwa na watoto wenzake kwamba awe mtoto nani ni mweka hazina. Mweka hazina wa watoto, yani kiongozi. Wanachaguliwa watoto watano, mwenyekiti, katibu, katibu msaidizi, mweka hazina, hivyo. Kwa hiyo alichaguliwa kuwa mtunza hazina. Mimi umenigusa sana kwa sababu katika makongamano yote nilikuwa naye, tukishiriki pamoja, tukienda matendo ya huruma, yani kuwasaidia wale watoto ambao hawajiwezi. Tunaenda pamoja, alikuwa anajitoa, anatoa viatu vyake, anatoa nguo zake kwa ajili ya kuwasaidia wale watoto. Kwa hiyo tulikuwa tunaenda pamoja. Wito wangu kwa wazazi, wazazi wawe karibu na watoto. Hata mimi nitamani Brai labda kama kuna kitu kilimkwaza, yani angekuja hata kuniambia mimi. Mara nyingi wazazi wawe karibu na watoto. Wasichukulie tu mtoto labda amekwazika kitu fulani, labda alikwazika huko nyuma, lakini anatembea nacho. Anatembea nacho. Baadaye anakuja kuchukua uamuzi labda kwa kitu kidogo tu. Kwa hiyo wazazi wawe karibu na watoto. Na ukimwona mtoto wako labda umuone kwamba mtoto wako labda mbona alikuwa anachangamka sasa hivi achangamki tena, muulize kuna nini? Umekwazika nini mtoto wangu? Atakwambia.